اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم. يا معشر الإخوة، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma si mwingine mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani popote pale mlipo mkiendelea kutufuatilia Maalim Shabani online, kwanza kama kawaida yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama amekutahini kwa maradhi kwa chochote, basi tuamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee hayo mashakili, na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutahini kwa mtihani wowote ule, tuamwomba Mwenyezi Mungu autatue huo mtihani, kwani yeye ndo mwingi wa rehema na ni mwenye kurehemu, mwenye kuwaonea huruma waja wake, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa duniani na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa akhera. Watukufu wa Islamu, ama liyaumu, ama siku ya leo tupo katika mwendelezo wetu kama kawaida wa vipindi vyetu mbalimbali. Naam, sasa siku ya leo tutasomeana hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwamba hadithi hii ni hadithi maarufu sana, lakini nimeamua kuileta hapa kutokana na watu vile hali ya sasa ilivyo na maisha yetu tunayokwenda nayo. Ala kulli hali, ili ujue, kwa sababu kwenye masala haya ya tiba watu wengi hufanyiwa vitu yeye mwenyewe akiitakidi kwamba hichi ninachokifanya ni kitu cha sawasawa, lakini ukweli wa mambo mbele ya Mwenyezi Mungu ni kosa. Watukufu wa Islam, hadithi hii ambayo ameipokea baba yake Abdullah Nu'man bin Bashiri, huyu Mwenyezi Mungu amewaradhi wote, Mwenyezi Mungu awaradhi mtu na mwanawe. Qala, amesema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, nimepatapo kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yaqulu, akisema innal halala bayyin wa innal harama bayyin, hakika ya halali iko wazi na haramu pia iko wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakika halali ipo wazi na haramu pia iko wazi. Lakini akaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa bainahuma umurun mushtabihati, na mambo mawili hayo kati ya halali na haramu ni mambo yenye kufanana fanana, yenye kushabihiana. Naam, kati ya halali na haramu. Ndio maana nikaamua kuja kuisoma hadithi hii ndugu yangu, hasa sisi tuliokuwa katika nyanja za tiba huku, na hasa wale ambao wanaokwenda kutafuta tiba, wanakutana na mtu anashika Qur'ani, ana kanzu, ana kilemba, ana litasbihi likubwa, ana vilemba zaidi ya vitatu, alhamdulillah. Naam, lakini anayokwenda kukutana nayo humo, yeye akienda pale kijitakidi ajiona anafanya sawa, lakini ukweli wa mambo kumbe amekwenda mkenge. Mshanifahamu eh? Mavazi sio imani, kwa sababu kuna mtu hajawahi hapo kuivaa kanzu, hajawahi hapo kuvaa kilemba, hajawahi hapo kuvaa kofia, lakini wallahi imani yake ni kama jiwe, imani yake kama jiwe, ni madhubuti kisawa sawa. Sasa ndio maana unakuja kupata wazi kwamba imani haihusiani na nini, na mavazi. Tumefahamiana vizuri eh? Uwezo kukuta mtu akavaa mavazi mazuri, lakini pia akawa mbele ya Mwenyezi Mungu si lolote.
Si chochote, na ukamkuta mtu ana mavazi duni na ni ya kawaida, lakini mtu huyo akawa ni mtu mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unakuta mtu anakwenda kwa tabibu, ana sifa zote zile za Kiqur'an, za kidini ya Kiislamu, lakini anayoyafanya mle ni mambo mazito. Ndio maana nimeamua kuileta hii hadithi hapa, ndugu yangu mtazamaji, wewe unayekwenda kutibiwa, unayekwenda kwa mtu kuchukua tiba, basi isikilize hadithi hii kwa umakini sana. Mtume swalla sallam anasema halali iko wazi na haramu iko wazi, wa bainahuma umurun mushtabihati, na mambo mawili hayo ni mambo yenye kufanana. Watu wengi wameyakinisha kwenye vichwa vyao na akili zao. Naam, mi bwana siendi kwa washirikina, mi naenda kwa mganga, kwa shekhe wa kitabu. Naam, huyo shehe wa kitabu anachokisoma mara nyingine akieleweki, yeye aghurulika na ile maandishi tu ya Kiarabu. Si kila kinachoandikwa Kiarabu ni sehemu ya Uislamu, la hasha. Mshanifahamu vizuri eh? Naam, kwa sababu wako baadhi ya Mayahudi wanakijua Kiarabu lakini si Waislamu. Naam, Misri ukienda wako Wakristo wanajua Kiarabu anazungumza vizuri tu, lakini si Waislamu. Tumefahamiana vizuri eh? Naam. Sasa kwa ajili hiyo ndugu yangu nakufumbua. Mwingine anakwenda kwa mtaalamu anakwambia sipigi ramli. Ramli ndio iliyokatazwa katika Qur'ani. Allah kashasema innamal hamru alkhamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsum min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Mimi sifanyi mambo ya ramli. Mimi nikienda pale ananifanyia tu tiba basi naondoka zangu. Yani anajiona kwamba vile hakwenda kwenye ushirikina kisa hakufanya ramli. Kwa nini niliyokuambia ushirikina ni ramli tu? Ramli ni kesi nyingine. Nifahamu vizuri eh? Ni katika huo ushirikina, lakini kuna mwingine hafanyi ramli lakini ni mshirikina mkubwa. Ramli ni nini? Ni kutazamia jambo. Mshanifahamu vizuri eh? Kulitazamia jambo ukalijua jambo la ghaibu, alafu kaanza kulieleza. Na ukweli wa mambo, sifa ya kujua ghaibu ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu yuwasema alimul ghaibi, hii elimu ya ghaibu hii, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Allah subhanahu wa ta'ala elimu hii ya ghaibu hakumdhihirishia kiumbe wake hata mmoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, laiti ningalikuwa najua ghaibu ningefanya kwa wingi sana amali yangu, ningepupia sana kufanya amali. Kumbe hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kilichofichikana hakijui. Na laiti Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikuwa anajua ghaibu, asingalimuuliza Jibril alimni ani saa. Kipindi Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimni ani saa, nifundishe mimi au nijulishe mimi au nieleze nifahamishe kuhusiana na kiyama kitakuwa lini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimjibu Jibril akamwambia, mal mas'ulu bi'alama min as-sa'il. Yani hakuwa huyu mtu mwenye kuulizwa huyu ambaye ni mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa ni mwenye kuuliza ambaye ni Jibril alayhi salam anajua zaidi habari za kiyama kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unakwenda kwa mtu fulani anakwambia, mimi sitazamii, mimi mambo yangu nafanya, na mimi nafanya tu tiba za kawaida. Lakini hizo tiba za kawaida utakuta utaambiwa hapo upeleke sindano, utaambiwa hapo ulipeleke chungu, uchukue nazo ukavunje njia panda, ukichukue kichwa cha kunguru, unatoa kichwa cha kunguru unafanyia usihiri, uchukue damu alhaidhi ya mwanamke ukaichukue, sio ufanyeje? Vitu vinavyochanganywa hapo unaona kabisa huu ni ushirikina wa wazi, kisa imetoka kutazamia tu. Wewe kwa haraka haraka unaona kama ile jambo liko sawa sawa, lakini ukweli wa mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema, naam, ameshatueleza alhalalu bayyin walharamu bayyin, innal halala bayyin walharama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihati.
Mambo mawili haya yanafanana. Kuwa makini ndugu yangu unapoenda kutafuta tiba, kuwa makini. Unaweza kwenda kwa mtu ana maneno mazuri, naam, ana kinywa kizuri cha kuzungumza, na akakutosheleza kwa nahau na sarfu na balagha, akakuchambulia yale majambo mpaka ukasema ikiwa huyu shekhe mwenyewe kanichambulia uzuri, kufanya hili si tatizo. Wa bainahuma umuru mushtabihati, ni mambo yenye kufanana. Kwa ajili hiyo ndugu yangu nimekuletea hadithi. Hadithi ni ndefu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la ya'lamuhunna kathirun minan nas, wallahi wengi katika watu hawafahamu hayo majambo, hawayajui, wanachanganya changanya tu. Naam, nakwenda kwa liji shekhe likubwa, naam, kwa mimi bana sharifu mie, mimi na karama nzito, mimi nikikusomea dua mara moja bana shekhe wewe wapona. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Fala tuzaku anfusakum, msizitukuze nafsi zenu kwa kusema mimi nina karama nzito, kwa sababu huwa a'lamu biman ittaqa, Mungu ndo anamjua nani mwenye karama. Maana mtu mwenye asili ya karama huyu ana asili ya mtu mwenye karama huyu ana asili ya ucha Mungu. Sasa inakuwaje unasema mimi nina karama nzito nzito? Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah subhanahu wa ta'ala anamjua nani mcha Mungu. Kwa ajili hiyo wapenzi watukufu, hadithi ni ndefu sana, lakini Mtume sallallahu anaendelea kusema la ya'lamuhunna kathirun minan nas, wengi katika watu hawajui. Naam, faman ittaqa shubuhati faqad istabara lidinihi wa irdhihi, yule mtu ambaye mwenye kuingia kwenye mambo ya shubha shubha yale, faqad istabara lidinihi wa irdhihi, huyu itakuwa ametoka mbali na dini yake na ile heshima yake. Yaani majambo haya yanamtoa mtu kwenye heshima yake, yanamtoa mtu hata katika Uislamu. Inawezekana mtu anamtoa kwenye Uislamu mambo ambayo wala yeye mwenyewe hajui kwamba kimemtoa kitu kwenye Uislamu. Kwa mfano, kuna watu waenda kuombewa kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa mujibu wa imani ya Kiislamu, mtu huyu itakuwa amekwenda kombo, ametoka kwenye Uislamu. Naam. Sasa mara nyingine mtu anakwambia mimi sijaenda kule kwa ajili ya kuabudu, nimeenda kuombewa na rudi zangu. Sana akina mama ndio wamejaa tele. Kwa ajili hiyo faqad istabra alidinihi wa irdhihi. Sasa watukufu wa Uislamu, haya mambo yanakuwa ni yenye kufanana kati ya halali na haramu. Mwingine anaweza kuona kwenda si naombewa tu, na Yesu anamtegemea Mungu huyo huyo tu. Kwa nini hawasujudu? Kwa nini hawarukuu kama kweli wao wanamtegemea Mungu huyo huyo tunayemtegemea sisi? Au kama wao wanamfuata Mungu huyo huyo, au wanafuata yale wanamwabudu Mungu huyo huyo tunayemwabudu sisi? Sisi tunasujudu, sisi tunarukuu. Naam, lakini kuna wengine hawasujudu, hawarukuu, wanakwenda wanaimba na kusoma kitabu chao, au wengine wanaabudia sanamu moja kwa moja, au mwingine anaabudia jua. Utasemaje mtu anayeliabudia jua alafu kasema ndio huyo huyo anachokiabudia yeye ndio tunachokiabudia, ndio Mungu ni yule yule tu, utofauti wa imani. Hii ni misemo tu ya kijahili. Kwa ajili hiyo alhalalu inna alhalala bayin walharama bayin wa inna alharama bayin wa bainahuma umurun mushtabihati, lakini mambo mawili haya ni yenye kufanana fanana. Kuwa makini ndugu yangu mtazamaji, tutakuja kuendeleza darasa yetu. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nataka nikuweke sawa kwenye masala haya ya tiba. Watu huenda sehemu tofauti tofauti. Naam, akiambiwa lete kuku tutoe sadaka, lakini kichwa cha kuku kakifukie chini, miguu hii ingeenda kaifukie njia ya panda. Yeye akiona kama ni vitu vya kawaida, lakini huenda anafanya ushirikina mzito na atakwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine anaambia bana, shetani huyu hawezi kutoka mpaka tumchinjie, na Allah alishakataa katika Qur'ani, anasema inna atainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, chinja kwa ajili ya Mola, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na chinja kwa ajili ya Mola wako. Kwa ajili hiyo chukua machache. Mimi Maalim Shabani nataka na ndugu mtazamaji, alhamdulillah, sisi ndugu.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.